Ndio hao sasa wanachukua live. Nianze? Okay guys, welcome. Sahi tuko na our friends from BLC, ndio?
Yeah.
From BLC class and wako second years. Na tumekuja hapa kuwauliza some 1 to 3 questions. Please, after the questions, please don't fail to subscribe to our YouTube channel. Na tukianza tu tunaweza anza na our sister hapa hivi. Your sister, you can just tell us your name and of course juu wanajua sasa your name tu ili wakufahamu.
Okay, hello guys. Naitwa Binti Mercy, like niko second year, nafanya linguistics. Yeah.
Okay, Mercy. So, Mercy, have you ever dated?
Yeah. Yeah. I have ever.
And which kind of person, yani level gani, first year, second or third, or something like that?
Okay, ilikuwa tukiwa first year, sasa tuko second year. Yeah.
So mko level moja.
Mm.
And how have you viewed the relationship? Imekuwa beneficial ama anything ama hujaipata makosa yote juu watu wanasema mkidate same level kuna shida zingine watu hupatana.
Okay, like me kwangu imekuwa tu sawa, as in siwezi complain, have been going well, as in tumekuwa tu sawa. Yeah. Siwezi complain.
Okay, thanks. Mmesikia from our sister Mercy. Wameanza relationship from same level na yao imekuwa fine. Okay, so tukikuja hapa hivi karibu tunakuja kwa sister, maybe akijitambulisha na jina yake.
Naitwa Janet Mwangi.
Okay, Sister Janet. Sister Janet, can you date a first year?
No. I'm a second year, so I cannot date a first year.
Mbona reason unaweza kutupea?
Mm-hmm.
Mm. Angalia kamera.
Okay. First of all, ni juu ya age.
Mm.
Sasa kama mimi niko older than him, kwangu personally, I don't think it's a good thing for me. Yeah.
Okay, amesema it's not good for her to date a first year, sio? Kwa sababu akiangalia age na factors zingine.
Yeah.
Okay, pia tukisonga songa hivi tuko na sister yetu mwingine hapo hivi pia. Sister, maybe please you can introduce yourself to our viewers. Your name and
Hello, I'm Mishi.
Okay, Sister Mishi, mbona una look upset? Ama are you okay?
Oh, I'm fine.
Okay, so Sister Mishi, how do you view hii relationship yenye inakuanga spa, inakuanga campus? Unaweza penda kuwa na sponsor? Hmm?
I don't do sponsors. I believe in a young relationship yenye mnagrow pamoja. Like, hata huyo mtu mwenye mmegrow, mmetoka naye chini from a background, mkiendelea kuwa naye, atakupatia that respect. But for a sponsor, no.
Na what if like maisha imekulemea jinsi tunajuanga tu campus maisha inalemea watu like unapata una pesa, umeamua kustarve, unaweza kaa tu hivyo kama hujafikiria tena kingine. Mm?
Ah, maybe ni look for a part-time job.
Mm.
Unajua kama mimi as a lady, maybe naweza pata job kama kuenda kwa hotel, kufanya kwa hotel, unalipwa in a daily basis.
Mm.
At least hiyo inaweza patia pesa yako upkeep.
Okay. Okay, thank you Sister Mish for that. Na on our left pia tuko na our skinny sister hapa hivi. Sijui anaweza kujitambulisha ili aone aje.
Hello guys, I'm Mercy.
Mm.
I'm a second year student. Yes.
Okay, Sister Mercy, sasa swali ni kwako. Unaweza lala na mtu, as in unaweza ishi na mtu mna date na yeye?
Hapana, siwezi.
Mbona na si nadhani trust inakuwa ama
Ataanza kunitumia na hajanioa. Nianze kufua nguo, kufanya kazi yote, then anipee restriction, nisitoke, like all those things.
Sasa what if like okay, mkiamua sasa msettle mkuwe tu serious nayo, bado hamwezi kaa pamoja? Mm.
Unless akuwe sasa ameniintroduce kwao, like amekubali sasa nikuwe wake kabisa, I'm his wife. That is when I can settle.
Oh,
But otherwise I cannot.
okay.
Yeah.
Okay, so akikuintroduce ndio utaamua kusettle na yeye.
Na alipe mahari.
Ati Unasema aje?
Na alipe mahari.
Okay, umesikia akilipa mahari sasa ndio mtaamua kusettle. Okay, thanks for that, sister Mercy, si ndio?
Eh.
Okay, so tukisonga songa hapa hivi pia tuko na sister yetu mwingine. Sister, maybe you can introduce yourself.
Hello, I'm Dolly.
Okay, Sister Dolly, si ndio? Dolly, hivyo Sister Dolly. Okay, so Sister Dolly, how do you view hii relationship thing in campus? Is it kuna zingine zinakuwa beneficial ama ni tu kupe kwa mwenzake?
Okay, kuta depend, unajua sisi zote like our fate isn't the same. Kuna mwenye atapata soulmate wake na kuna wengine kama mimi hatutapata.
So kumaanisha you are single ama?
Not really, not really, yeah, not really.
Complicated.
Complicated.
Oh, complicated.
Complicated, yeah. Niko kwa situationship.
Okay, amesema iko complicated. So as in complicated kiaje, like hauko willing ama ni venye bado uko single searching kitu kaa hiyo ama?
Tuliachana na chali yangu juzi juzi, lakini kama nime move on actually. So yeah, like that. So ni like nime move on, unaelewa, una get.
Oh, okay.
Yeah, that is it.
Okay, thanks for that, Sister Dolly. Okay, so tukikuja pia huku tuko na sister yetu pia anaweza kujitambulisha.
Hi guys, I'm Betty.
Okay, Sister Betty. So, Sister Betty, umewahi date?
Yes.
How was your dating process?
Okay. First time like hizo days za kustart ilikuwa poa, tukaendelea tukamaliza mwaka. Sasa tukiendelea maissues issues zikakuja, nikaacha.
Na okay, venye mliwahi date, the weakest point ulipata kwa huyo boy wako zilikuwa kama gani? Juu obvious kuna kwanga weakest point, negativities zenye unaona kwake kwa huyo boy wako yenye sasa unaongeza advice wenye pia wana kwa dating process like au pia wajue tu venye iko.
Nini?
Sasa nini uliona the weakest point kwake kwa huo boy ulikuwa una date?
Okay, juu like nilidate nikiwa first year. Sasa hapo nilikuwa na date mtu si wa as in si student. So like vitu zenye ananiambia yeah, si hazinifai, like yeye ananiambia juu yeye ashamaliza akagraduate. Like yeye vitu zake ni hizo za mambo na like vitu zenye mi na mind ni kama za student education hivi, lakini yeye ana mind mambo na mafamilies, you see, so that I found his weakest point and I decided to.
Okay, kumaanisha like you cannot, you can just date for fun, si story ya future haitakuwa ama?
No, not really for fun, but you should even consider of me like juu niko student, vitu zingine anafaa tuseme aniguide mambo na kusoma, kutia bidii hivyo, ila si kuniambia mambo na oh family, hizo nonsense.
Okay, venye umesikia. Alafu saa tukikuja kwa opposite direction tuko na pia wa sister. So sister unaweza tu introduce.
Saseni, I'm called Scovia.
Okay, sister Scovia, si ndio? So kuna hii issue yenye boy anakuanga boy wako anakuita kwake for sleepover ama anakuita tu for first night uende kwake. Uta feel aje the first day yenye mmeanza relationship yenu?
Of course, kana nampenda mi nitafeel tu niko sawa. I won't complain anything anyway. Yeah, just everything is alright. Ni vizuri kukua kwa mapenzi.
So utakuwa tu comfortable umepatana na yeye mkaanza dating, hata hutaitisha muende na best yako mwingine for
Very comfortable. Mi niko tu sawa. I'll be very okay.
Oh, so kumaanisha huko unamtrust sana in the first time of your dating.
Yeah. Because love is based on trust.
Okay, yeye amesema love is based on trust.
The true love that is.
True love.
True love that is.
Okay.
Yeah.
Okay, now tukidirect the same question to our sister, maybe ukiweza kujiintroduce.
Hi, my name is Rini.
Sister Rin. Okay, Sister Rin, hiyo story ya sleepover in your first night. Can you unaweza enda peke yako ama unaenda na beshte tu? Juu confidence pia maybe unaweza kuwa nayo kiasi. So wewe unaweza view aje hiyo?
Kama ni mchana, itakuwa na feel weird juu si kwangu, like maybe hatujazoeana, like maybe tumedate for like a week. Nitakuwa na feel weird juu huku si kwangu, si place nimezoea, but tukiendelea hivi and then nione like okay, maybe tuko Good for each other na nijue vile uko, character zako, vitu unapenda. I think sitakuwa na feel uncomfortable, but mara ya kwanza obviously nita feel uncomfortable juu maybe si kitu nimezoea.
Okay, so utafeel uncomfortable. Na our sister hapa hivi, thanks for that by the way. Sasa tukimalizia tuko kwa our sister hapa hivi. Maybe sister, you can introduce yourself.
Hello guys, mi naitwa Kish, niko second year.
Okay, Kish, Kish, naona kaa brilliant kiasi. Have you ever dated?
Ah, sana obviously. Nani hajadate kampo? Hakuna mwenye hajadate.
Na unapenda kuwa na sponyo?
Mimi sponsor, ah ah. Unajua kitu moja na sponyo, unafaa ujiulize, huu msee angekuwa babako, mamako afind out ungesikia aje? Ama wewe kama wewe ingekuwa ni wewe alafu upate babako na msichana wa age yako, utasikia aje?
So like kumaanisha ujaribu kutu advise watu wa kampo wasikuwe na wasiharakishe kutafuta masponyo.
Achana na Achana na mbaba.
Wajiamini tu.
Huyu msee ametafuta mali yake ndo ako place yenye ako. Wewe tafuta aka kakijana kako, mtafuta familia wanamtegemea, na unafaa ujiweke kwa viatu za huyo msee, ujiulize yeye atasikia aje kama ni yako kwa hiyo situation.